Wa Temeke sasa, Abdalla Ali Mtolea.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru, lakini tufanye mabadiliko. Uliokuwa unamwambia hajajiandaa vizuri sio Mheshimiwa Abdalla Mtolea. Abdalla Mtolea ndio mimi sasa.
Asante sana, asante sana. Nakushukuru, umeweka vizuri.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa hii nafasi na mimi kwa niaba ya wananchi wa Temeke niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatambua kwamba mmiliki wa ardhi ya nchi hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kimsingi serikali imekuwa ikienjoy mamlaka hayo kwa kuchukua baadhi ya maeneo kwa ajili ya kukaribisha uwekezaji. Hili ni jambo zuri sana kukaribisha uwekezaji, lakini inasahau kitu kimoja, pale ambapo inawakaribisha hao wawekezaji wanawekeza, haizifanyi halmashauri husika kuwa sehemu ya uwekezaji ule kwa maana ya uwanahisa. Je, serikali yako imejipangaje sasa kubadilisha mwelekeo huu ili kila unapowekwa uwekezaji ile halmashauri iwe sehemu ya mwanahisa?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Mtolea, samahani, mbunge wa Temeke kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu imefungua milango kwa wawekezaji nchini kuwekeza kwenye sekta mbalimbali kulingana na matakwa ya mwekezaji, na uwekezaji huu unafanywa na unajikuta huko kwenye mamlaka zetu za halmashauri ya wilaya, manispaa na maeneo mengine. Na je, Mheshimiwa Mbunge anataka kujua kama serikali imejipangaje na halmashauri hizi kuweza kunufaika na uwekezaji huu. Ni kweli. Sasa uwekezaji huu uko wa aina mbili. Kuna uwekezaji ambao tumeutaka upitie kwenye taasisi yetu ya uwekezaji TIC, ambako TIC inayo benki yake ya ardhi, na kwa kuwa ardhi ni ya serikali, kwa TIC tumeweza kuwapa ardhi ambayo wao sasa wakipata mwekezaji mkubwa wanaweza kwenda kuwekeza mahali. Kwa uwekezaji huu, wanapokwenda kuwekeza kwenye ngazi, kwenye eneo lolote lile, halmashauri ndio ambayo itakuwa imetoa ardhi hiyo, lakini kupitia TIC, na uwekezaji huo halmashauri wanaweza kunufaika kwa tozo ya ile ardhi, lakini pia halmashauri inaweza kunufaika pia kwa mwekezaji huyo kushiriki kamilifu kwenye mipango ya maendeleo ya halmashauri kwa kuchangia shughuli za maendeleo kwenye maeneo yale. Lakini pia kama kuna tozo nyingine na manufaa ya uwepo wa mradi wenyewe, kama kuna bidhaa zinatengenezwa, tunatarajia eneo hilo linaweza kunufaika kwanza kwa gharama nafuu kupitia uwekezaji ule. Lakini uwekezaji mwingine ni ule ambao halmashauri yenyewe inakuwa na benki yake ya ardhi ambayo inaamua sasa kutafuta wawekezaji ili kufanya maendeleo. Hii inanufaika zaidi kwa sababu kwanza atapata tozo ya ardhi, lakini mbili, na yeye anaweza kuwa ni sehemu ya mwanahisa wa mradi wenyewe kulingana na utaratibu atakaotumia, lakini atanufaika na manufaa yayo yote anayotaja kwamba nayo kuwa mwekezaji anatakiwa atambue kwamba yeye yuko pale na wananchi walioko maeneo yale watanufaika kupitia mradi wake. Kwa namna ambavyo serikali tunasimamia jambo hili, kwanza tunahakikisha wawekezaji tunawatambua na uimara wao, ubora wao katika uwekezaji, na tunawaunganisha na maeneo hayo ili waweze kujenga mshikamano katika kuwekeza, ili pia naye aweze kupata security na halmashauri kwenye maeneo hayo ziweze kunufaika. Kwa uwekezaji wa aina mbili, uwekezaji ambao wananufaika zaidi ni ule ambao halmashauri yenyewe imetengeneza mpango wa matumizi ya ardhi, lakini wametenga maeneo ya uwekezaji ili mwekezaji anapokuja anakwenda kuwasiliana na halmashauri. Kwa hiyo pale wana negotiate kuweka, wanaweza kukubaliana yale mambo ya msingi ili kuweza kupata tozo mbalimbali ikiwemo na yeye halmashauri yenyewe kutumia ardhi yake kwa mwanahisa wa ardhi hiyo. Kwa hiyo utakuta kuna tofauti kati ya ardhi inayomilikiwa na TIC, taasisi ya uwekezaji, ambayo inakwenda kumpeleka mwekezaji ili awekeze chini ya taasisi ya ardhi, ya taasisi ya uwekezaji, na ile ardhi ambayo mwekezaji anakwenda chini ya kwa uwekezaji chini ya halmashauri yenyewe. Kwa hiyo maeneo haya yote utofauti wake ni kama ambavyo nimeweza kutofautisha na namna ambavyo wanaweza kunufaika.
Mheshimiwa Abdalla Ali Mtolea, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru kwa majibu yako mazuri, lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizi tozo zinazotokana na ardhi kwa maana ya property tax na service levy ni it's just a peanut kwenye uwekezaji ambao umekuwa ukifanyika. Kwa mfano, katika uwekezaji wa EPZA ambao unafanyika katika kata ya Kurasini kwenye halmashauri ya Temeke, ardhi ambayo imetolewa halmashauri tumeitoa kwa sasa ina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 100. Unatoa ardhi ya shilingi bilioni 100 alafu uende ukasubiri mrejesho kwa kupitia property tax na service levy, vinakuwa havifanani. Hivi kweli ofisi yako haioni umuhimu wa kuifanya halmashauri ya Temeke kupata angalau hisa 10 katika uwekezaji huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu?
Majibu, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mtolea mbunge wa Temeke kama ifuatavyo. Wakati huu tukiwa tunafanya mabadiliko makubwa na mapitio makubwa kwenye uwekezaji maeneo yote, tumeanza kugundua baadhi ya changamoto ambazo zinajitokeza, lakini pia usimamizi wa maeneo hayo pia tumeanza kuona kwamba kuko umuhimu wa mamlaka yenyewe kuwa inaweza kuweka mipango yake ili iweze kupata manufaa ya uwekezaji uliopo. Mmoja kati ya mifano nilionayo kwenye halmashauri ya Temeke ni pale Temeke mwisho, eneo ambalo mmebomoa majengo na sasa mnapata mwekezaji wa kampuni moja ya Kichina. Halmashauri ndio inafanya maamuzi ya uwekezaji ule, na ndio aina ya uwekezaji mwingine nilioutaja wa kwamba halmashauri za kunufaika zaidi. Saizi mko kwenye mjadala wa manufaa yenyewe na tozo ambazo mtazipata kutoka kampuni ile. Kwa hiyo taratibu ule pamoja na usimamizi wa halmashauri yenyewe, lakini bado serikali sasa nataka tuipeleke ili iweze kuona kama je, halmashauri yetu inaweza kunufaika. Kwa nachoweza kusema sasa ni kwamba serikali inaandaa utaratibu wa kuwa unasimamia uwekezaji wa aina hii ili halmashauri zetu za wilaya, manispaa ziweze kupata tija kwenye uwekezaji ambao sasa tumefungua milango kwa wingi na watu wengi wanaingia kwa ajili ya uwekezaji, ili halmashauri zetu siweze kukosea. Lakini wito wangu kwa halmashauri zote nchini na waheshimiwa wabunge, wajumbe wa mabaraza ya madiwani, tuzingatie sana kwamba uwekezaji huu unaofanya kwenye maeneo yetu unaleta tija kwenye halmashauri zetu, na lazima tusimamie hilo kwa pamoja, na serikali itaanza kufanya ufuatiliaji wa kina kuona kuwa uwekezaji ule kwenye halmashauri zile za wilaya unawaletea tija wana halmashauri hiyo, pamoja wakiwemo baraza la madiwani ambao ndio wasimamizi wakuu. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia uwekezaji huu tuone tija ambayo inaweza kupata pia halmashauri zetu kote nchini.
Asante.